Gilly Bonny Online TV.
Mimi sijachangia bado, ndio leo.
Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia. Kwanza namshukuru Mungu kupata fursa ya kusimama kwenye bunge tukufu ili kuchangia hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuna mambo mawili yawekwe mstari vizuri sana. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, unapokuwa kiongozi wa serikali unaisemea serikali, unapokuwa mbunge unasemea wananchi wako. Haya mambo mawili lazima yapigwe mstari vizuri. La kwanza. Kila pili, ninaomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amefanya hasa katika mkoa wa Mara. Ndio mkoa ambao hauna hospitali ya rufaa, sasa kwangu inaendelea kujengwa. Watu wetu wataishia pale Musoma, wataenda Bugando. Lakini Musoma kulikuwa na shida kwa muda mrefu uwanja wa ndege, ametoa fedha nyingi, mkandarasi yupo site, tutapata huduma ya ndege pale katika mkoa wa Mara. Lakini pia ametoa fedha katika majimbo yetu ya mkoa, na tunamshukuru sana, tunaomba aendelee kufanya hivyo kwa sababu mkoa wa Mara kwa kweli kwa hadhi yake na heshima kubwa ungeweza kufanana na hadhi ya Mwalimu Nyerere. Lakini kuna mapungufu hapa na pale, naamini kwamba itaendelea kutekelezwa kadri ambavyo wabunge wenzangu wataendelea kuleta maoni ndani ya serikali. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba kule Tarime tuna barabara yetu ya Tarime Mugumu Serengeti yenye urefu kilomita 86. Nimeambiwa hivi asubuhi kwamba kuna mkataba angalau kilomita 25 kutoka pale Mugabiri mpaka Kuinogo Nyamongo watajenga. Huu utakuwa ni ukombozi mkubwa sana katika eneo hili. Tuombe endelee kutoa fedha ili tuweze kupata miundombinu, watu wetu waweze kufanya kazi ya kuhudumiwa vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumze mambo maalum katika jimbo la Tarime vijijini, na hili ni jimbo maalum, ndio maana kuna kanda maalum. Sasa ondoa mawazo ya polisi, tuje kwenye huduma za kijamii, mali asili na ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilimuomba waziri akiwepo Ndumbaro tangu 2020 aende kule Tarime kwenye kata ya Nyanungu, Kuhancha, Goronga na Nyarukoba, hakwenda. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya mawaziri 8, wakazunguka, walienda wakaishia Musoma mjini pale kwangu hakufika, lakini wakalipa idadi na orodha ya vijiji ambavyo Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwamba wananchi wale watapata eneo angalau la kuchunga na kutoa huduma kwa mifugo yao. Lakini niliomba kwamba mambo haya, na nimewasiliana wenzangu wa mkoa wa Mara, watu wa Serengeti, mbunge wa Serengeti, mbunge wa Bunda na mimi Tarime vijijini, kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo haya kuna malalamiko ya wananchi. Tunayo GN ya mwaka 68 ambayo wananchi wenyewe wanajua wapi kuna beacon na wapi hakuna beacon, na kumekuwa na ugomvi wa muda mrefu katika eneo hili. Sasa ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maamuzi ya kutoa baadhi ya maeneo yaende kwa wananchi, lakini bahati mbaya ninapozungumza hapa nimeona juzi Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Naibu Waziri wa Maliasili walikuwa Musoma na wakatoa tamko. Nikauliza wenzangu, kikao kinachoendelea mmeshirikishwa? Niliposema kwamba nendeni kule site, na nikatoa hoja kwa Mheshimiwa Rais alipokuja tarehe 5 mwezi wa pili kule Musoma, nikazungumza habari hii ya hifadhi ya Serengeti na malalamiko yaliyopo kwa muda mrefu yaondolewe ili sisi wabunge tupate amani, lakini tunataka mahusiano kati ya wananchi na hifadhi ya Serengeti, kwa sababu pia inalazimika kutoa huduma kwa watu ambao wanazunguka pale, mambo ya usalama, rasilimali ya taifa na kile yote ambayo inaendelea katika eneo lile. Hiyo kazi haikufanyika. Sasa badala yake wametoka watu hapa wizarani hizi mbili, wameenda kule Tarime Serengeti, Nyamongo, wameenda kule Kuyancha, wameenda Goronga, wameenda Nyanungu. Wananchi wananipigia simu kwamba sasa wanakagua mipaka ile. Kule Kuyancha ambako tusema waende hakuna shida, kwa sababu wananchi wameonyesha beacon na wamekubaliana na wapimaji na watu wa hifadhi ya Serengeti. Lakini Goronga na Nyanungu wameenda kuonyesha beacon juu ya mlima ambako kuna vijiji vya watu. Sasa wananchi wanauliza, mbunge anajua, mbunge sijui. Na kilichoniuma Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba wameenda Nyanungu ambako mimi ndio mbunge, watu wamenipigia kura, nikawaahidi wakati wa uchaguzi kwamba nitawatetea, na Mheshimiwa Rais amekubali kutega eneo mchunge. Wale watu wanawaambia mbunge wenu ameshirikishwa, ingawa hapa hayupo, na ni uongo Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa imagine kama wewe pale Ilala pale kwenye bonde ya Mto Msimbazi wanaenda kuhamisha watu pale, unaambiwa umeshirikishwa na hukushirikishwa. Kwa nini waheshimiwa viongozi tunategemea mabomu njiani? Hizi ni ajali, kwa sababu unaweza kutoa taarifa za uongo kabisa katika eneo hili. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Waziri wa Ardhi twende na ubunge mkoa wa Mara wenye migogoro.
Twende tukae na wananchi wetu. Hamwezi kwenda peke yenu kule, mnapa taarifa za uongo, alafu nikitoka bungeni nikafanya kesi. Mheshimiwa Naibu Spika, sio dhaifu kesi hicho. Sitafanya biashara hiyo. Tutagombana. Tunataka tuende sawa sawa pamoja. Kama kuna jambo lipo, mbunge ameleta bungeni, waziri amshirikishe mbunge, ampe na background, waende upange ratiba. Kuna haraka gani katika jambo hili? Lakini angalia, ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika, na hili ni ujumbe kwa waheshimiwa mawaziri, sina ugomvi nao mimi. Nachosema mawaziri hawa tunaweza kuwatengeneza shughuli nzuri, wabunge wakashinda, wakae hapa comfortably. Lakini kwenda kutoa taarifa ya uongo, alafu nasema mkoa wa Mara unaongoza kuvamia maeneo. Sasa hiyo taarifa mmejadili nani? Unakuta mwenyekiti wa kijiji ambaye hawezi kuwa, unaongea naye alafu anamuuliza mbunge, mbunge niambie, mimi nipo Dodoma, nyie mpo Tarime vijijini. Ningeomba Mheshimiwa Naibu Spika kweli ifanywe kazi nzuri. Na hiyo ni maeneo yote, tushirikishane tu. Kuna ugomvi gani? Bora nialikwe hata nisihudhurie. Lakini sitashirikishwa, watu wanaambiwa mbunge na ameambiwa, mnaniwekea bomu hilo ambalo nitakubali tulipuka wote, sio mimi peke yangu. Watu wa madini na mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa naomba waziri wa madini na waziri wa ardhi na mazingira walisikilize vizuri. Katika jimbo la Tarime vijijini, eneo la Nyamongo, kuna malalamiko ya muda mrefu sana, na ni malalamiko ambayo ni very genuine, yanaonekana kwa macho. Nataka niseme tunayo changamoto ya maji machafu, malalamiko ya muda mrefu, tunayo changamoto ya miradi ya maendeleo, tuna changamoto ya fidia katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la Murambe, Kumalera, Nyamichere ni tangu 2012 watu hawa waliahidiwa hawajalipwa. Nitaomba watu hawa, mgodi umeendelea kulipa. Tumeongea na rais wa Barrick duniani, wamekubali kulipa. Naomba haya mambo yafanyiwe kazi. Lakini ningetaka niseme kwenye miradi hii ya CSR, kengele imegonga ya kwanza. Miradi ya CSR, nataka niulize Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anisaidie. Hivi kama mimi ni mbunge, nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI, naibu waziri wa muungano na mazingira, naibu waziri ujenzi na uchukuzi, mbunge wa kipindi cha pili, mwanasiasa wa siku nyingi, nimekaa na halmashauri yangu, tumejadili mipango ambayo ninayo hapa ambayo inatoa kero Nyamwaga hospitali, maji Nyamongo na vituo vya afya. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeandika na mgodi correspondence nyingi, tukajibiwa. Tumeandika, tumepeleka TAMISEMI, tukajibizana Profesa Shemdoe, tukajibiwa. Barua imetoka imeenda Wizara ya Fedha, tukajibizana Tutuba, tukakubaliana tunataka fedha iende kwenye miradi ya maendeleo. Wako akina mama pale Nyamwaga wanajifungulia barabarani kwa sababu wodi haijakamilika. Lakini Nyamongo, hii ripoti ya Jafo ya maji machafu imeharibu hali ya hewa kwa sababu watu wanaogopa kunywa maji na kula samaki. Lakini kwenye fedha hiyo ya CSR kuna fedha milioni 900. Mgodi umekubali kutoa maji kwenye chanzo chao, maji yaende pale kiwanja Nyangoto wapate maji. Hizo fedha mkuu wa mkoa peke yake ambaye ni mgeni mkoa wa Mara amekuja ameandika barua kwenda Wizara ya Fedha, amezuia fedha zote. Angalia, mbunge amekaa, halmashauri imekaa, TAMISEMI imeandika, fedha imeandika, mkuu wa mkoa bosi mkubwa ameandika barua peke yake. Miradi sasa imerudishwa Tarime, wakajadili pale. Sheria ya serikali za mitaa nayo hapa inaeleza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watafacilitate na watengeneze mazingira mazuri kuboresha miradi ya wananchi. Mbunge nimekuja hapa anazungumza habari ya fedha iende kule, yeye amezuia. Nataka niambiwe utaratibu ukoje? Yaani baraza la madini limepitisha, huyu mtu mmoja anazuiaje? After all, fedha ya CSR hii fedha wala hatupewi keshi, tunakaa kwenye vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mara ya kwanza Tarime baada ya kuwa mbunge, fedha hii ilikuwa inasaidia vijiji 11 tu.
Kata ya vijiji 88 tumekaa na wenye viti vijiji, madiwani kata 26 bila kubagua vyama, tukakubaliana sisi tufanye kazi ya Tarime vijijini, tupunguza malalamiko na kero. Wakaridhia. Kila kijiji, kila kata ina mradi huu. Ningeomba nielezwe, tukileta mipango kwenye halmashauri yetu inakuwa kwaje tunakwamishana njiani? Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri, naomba viongozi wengine waliowateua wamsaidie.
Asante, kengele ya pili hiyo.
Wabunge mliopo humu mtarudi hapa bungeni kama kazi nzuri inafanyika kwenye majimbo yenu, tushirikishane. Baada ya kusema hayo.
Haya, asante Mheshimiwa Waitara. Mheshimiwa Waitara, wewe ulikuwa waziri, naibu waziri wa mazingira, na ulikuwa unakwenda kwenye migodi wala wabunge wenzio huwaambii, na umemaliza ukenda huko uchukuzi, unakwenda huko unakagua huwaambii. Lakini hoja yako ni ya msingi kwa mawaziri, mkenda huko mwambizane. Haya bwana, kila habari ndio hiyo. Mheshimiwa Kisu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.